Kwetu ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri sana kama wachezaji, kwa sababu tunapambana ili kushinda na tunapambana ili kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama timu, kama wachezaji tulivyoweza kutoa ubingwa ndio furaha yetu na furaha ya mashabiki wetu. Kwa hiyo kwa hiki nadhani sisi tunajivunia kama wachezaji, lakini pia na mashabiki wanajivunia kwa kuona wachezaji wao wanapambana kwa ajili ya klabu na wanapambana kwa ajili yao.
Na msimu mzima unauzungumziaje kwa kiwango chako na pia kwa timu yako?
Yes, kama timu msimu ulikuwa ni msimu mgumu, tuliweza kupambana na tulikuwa katika msimu ambao tulikuwa na mechi nyingi zaidi, na kama mnavyofahamu ilikuwa pia msimu wa corona ilikuwemo sana, na tulikuwa tunapambana mashindano ya kimataifa na ligi kukiwa ndani ya corona. Kwa hiyo kikubwa wachezaji tulipambana, viongozi walifanya jitihada kubwa kuhakikisha wanatupa nguvu ili tuweze kufanikisha kile ambacho tunapaswa kufanya ndani ya uwanja, na hatimaye tumeweza kuwa mabingwa na leo tumeweza kuchukua kikombe chetu ndani ya uwanja wa nyumbani.
Na kiwango chako
Binafsi, yes, nadhani nizungumzie timu. Kama timu tumekuwa tunafanya kazi vizuri, tunafanya kazi pamoja. Kwa upande wangu, magolikipa wenzangu tumekuwa ni watu ambao tunashirikiana vizuri tukiwa mazoezini na mpaka kwenye mechi, na hicho ni kitu ambacho kinatupa nguvu na kutufanya tunaendelea kufanya vizuri.
Tarehe 25 unazungumziaje game ya Simba dhidi ya Yanga?
Yes, itakuwa mchezo mgumu na kama unavyofahamu itakuwa ni mchezo wa ni dabi na ni watu ambao tumekuwa tukicheza mechi na mechi inakuwa ni mechi ngumu na kila mtu anapambana kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo tunajiandaa, nadhani tunajiandaa vizuri kuona tunafanya tofauti na kile tulichokifanya katika mchezo uliopita, kwa sababu tuliweza kupoteza, na hiyo nadhani ni finali. Finali ni finali, hamna tena mechi nyingine itakayokuja tofauti na hiyo, na pia itakuwa ni mechi nzuri zaidi ya kuweza kumaliza msimu au kufunga katika msimu wa 2021.
Weza kufanya mpaka leo hii tunakabidhiwa ubingwa.
Macho na masikio ni tarehe 25 dhidi ya watani wenu wa jadi Yanga. Una neno lolote la kuwaambia mashabiki?
Kikubwa mimi nachowaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa support, na imani mechi itaenda kuwa tofauti na mechi iliyopita.
Unaweza kupata matokeo?
Kupata matokeo hilo tumuombe Mwenyezi Mungu, na imani tunaenda kufight ili kupata matokeo.
Asante.
According to the instructions of the coach, we made sure that we didn't just come here to finish the fixture, but also to finish on a good note, knowing that we also have a game ahead, the FA Cup, as you all know. So I think the discipline was there.